Hebu tuelekee pale Jangwani ambapo tunajua kwamba kwa hivi sasa heka heka za usajili zimepamba moto, na kule Jangwani mengi yamekuwa yakizungumzwa. Maswala ya usajili inaonekana kama yamepamba moto. Vilabu mbalimbali vinajaribu kuangalia vitaviimarisha vikosi vyao namna gani. Najua kwamba Yanga Afrika kesho atakuwa na kibarua dhidi ya mafande wa Ruvu Shooting.
Ruvu Shooting.
Sasa juu ya swala la usajili amekuwa akizungumzwa na wachezaji wengi, kuna baadhi ya wachezaji wanahusishwa kwenda Yanga Afrika. Mambo yako namna gani? Kabla ya kwenda kuangalia kuhusiana na ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ambayo leo imeendelea, michezo miwili ikipigwa. Antonio Nugazi anatueleza kuhusiana na swala zima la usajili na akiwaambia wananchi watulie.
Kwanza nataka niwatoe shaka wapenzi, mashabiki na wanachama wa Young Africans. Sisi Young Africans tunakwenda kwenye kutengeneza kikosi thabiti, kikosi kizuri, na ujenzi wa kikosi cha ushindani, Yusuf Mkule, unachukua muda. Ukitazama mwaka huu tumeweza kufanikiwa kwenye backline mpaka midfield, bado makosa madogo madogo tu yapo katika forward line yetu kuweza kupata magoli.
Naam.
Kwa hiyo tupo katika mchakato wa kuangalia ile njia sahihi ya kupata proper cream attractive and competitive team ya kuweza kushindana kwenye ligi kuu Tanzania bara na hata mashindano ya kimataifa. Nikikutaka wewe pia utulie, usajili kabambe unakuja chini ya brandi chapa GSM ambao wamejitosa kuidhamini Yanga Afrika bila kurudi nyuma na kwa nguvu zote.
Naam.
Yusuf Mkule,
Mazungumzo yenu Yanga Afrika baina yenu na timu ya AS Maniema yamefikiaje juu ya mchezaji Marcel Ngimbi? Maana inaonekana kwamba Yanga mmekwisha malizana nao.
unaputwa wewe Yusuf Mkule, tulia Yusufu. Usajili dirisha likifunguliwa tutaanza kumwagika kwa staili ya peke yake, hizi nyingine zitabakia kuwa tetesi, lakini tulia Yusufu Mkule, mbona una haraka wewe?
Kwa hiyo wananchi wapige mtori juu, nyama watakutana nazo chini.
Na sio nyama peke yake, utakutana na maini safari hii. Mwaka huu ni mwaka wa kuweka tuweke, wakitia shingo tunatia shingo, wakitia mguu tunatia panga, ili mradi kuitengeneza Yanga Afrika ya sasa na ya baadaye. Yusufu Mkule, SportPesa wakituweka mjini, GSM wakitudhamini, na Anta Sport na Taifa Gesi na wengine waliobakia wakitupa thamani halisi ya kuendelea kuitumikia Yanga huku tukiwa tunatabasamu. Lakini kikubwa sisi Yanga Afrika tarehe 27 tunakwenda kwenye mkutano mkuu, ambayo moja kati ya huo mkutano mkuu agenda yake ikiwa ni mabadiliko. Yusufu Mkule, hayo ya usajili yaweke pembeni, twende kesho tukacheze mechi 27 tuufanye mkutano mkuu, alafu mengine yatakuja baadaye.
Naam, Antonio Nugazi huyo afisa mhamasishaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika alizungumza mengi na kuhusiana na mechi ya kesho, lakini vile vile swala zima la mabadiliko ndani ya Yanga Afrika.
Taarifa za ndani ya Simba Sports Club zinasema klabu hiyo imepanga kuvunja mkataba wa mwana wa mfalme Prince Dube, na watu wa karibu wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba wanasema Mo Dewji amepanga kufanya kufuru ya pesa na inasemekana yupo tayari kutoa hadi bilioni 1. Klabu ya Young Africans inahusishwa kwa karibu, huenda wakainasa saini ya kiungo wa Kaizer Chiefs raia wa Kenya Anthony Akumu, ambaye mpaka sasa katika michezo 9 aliyocheza ameifungia Kaizer Chiefs bao moja pekee. Azam FC inasemekana ina mpango wa kuachana beki wao wa kushoto Bruce Kangwa. Hii ni baada ya kumsajili Edward Manyama na kumpandisha kinda Pasco Mshindo na kumpa mkataba rasmi kama mchezaji wa kulipwa, na inaelezwa kocha George Lwandamina anavutiwa zaidi na kinda Pasco Mshindo.
Kwa taarifa hizo za tetesi za usajili wa hapa nyumbani.